Asante sana, pigieni marafiki zangu makofi. Asante sana. Sasa tumekuja kujifunza, tumekuja kujifunza. Mimi kama kiongozi, jambo ambalo huwa nafanya kwanza, you cannot represent people who you do not understand. You cannot represent issues of people when you yourself don't know those issues. Sisi hatutajifanya wajuaji. Nimepata fursa ya kutembea katika kile kiwanda cha aggregation park ya Waruhiu pale, na nimechukua mambo ambaye mmetuambia sisi kama wakulima wa hapa, na leo nataka niwatangazie wakulima wa avocado wa hapa Githunguri. Kwanza mumepata wakili. Mimi kama Sifuna nitakuwa wakili wa hii cooperative yenu. Number 2, mumepata representative ama mtetezi. Sisi ni wale ambao tukishaelewa kitu, kila mahali tunaenda, ikuwe ni Citizen, ikuwe pale kwa Senate, tutakuwa tunaongea hiyo maneno mpaka nyinyi wenyewe msikie kwamba hoja zenu zimefikishwa kule. Kuna mambo tumeambiwa hapa, iko circular ambaye imetolewa na Ministry of Cooperatives ati sijui pesa ingie kwa M-Pesa. Luckily for you people, ule expert anasimamia hiyo vitu, ule expert anasimamia hiyo vitu ni mtu alitoka ODM, anaitwa Oparanya, mnamjua? Sasa mkimuona pale Senate nikimuuliza hii maswali, mtu asikuje kusema ati Sifuna anaenda kusema mambo yake, si ninyi mmenituma? Hey, tutamuuliza maswali, tumuulize, wewe mzee, pesa yako ile unafanyia kazi serikali inakujanga na M-Pesa? Kama yako haikuji na M-Pesa, ya wakulima isikuje na M-Pesa. Hey, ama namna gani? Number 2, nyinyi wenyewe ndio mtaamua quality gani ya avocado ambayo mnafanya value addition. Tunataka hii sacco ipewe leseni ya kuuza hii avocado direct kule California. Nasikia wanaita guacamole. Guacamole huko haitwi avocado. Lazima niwachanue pia nyinyi. Huko haitwi avocado, inaitwa guacamole. Muuze direct. Nikienda siku moja pale California nikute mtu anakula avocado ambaye imekuwa wapi? Hapa Githunguri. So hatutaki tuweke middleman hapa katikati, kwa sababu Kamau Murango aliniambia ya kwamba ukora ambaye hawa jamaa huwa wanafanya, wakiwaambia hii mambo ya value addition, saa hiyo tayari wako na kateli yake ameweka pale, anasema ati matunda yenu yote lazima muuzie huyu mtu, na hiyo ndio vitu ambayo hatutaki. From today, this particular sacco must be given a license to sell your fruit directly to the markets that are out there. Aggregation parks. Serikali ya William Ruto ilikuja ikasema kila county lazima ikuwe na aggregation parks. Sisi kama senators, kazi yetu ni kutetea serikali za county. Wanalazimishiwa miradi. Kuna governor wa Makueni alikuja akatuambia hata baada yeye kuwaambia Makueni hawataki aggregation parks, serikali ililazimisha kwa sababu wao bora wamepeana tenda, wameuza simiti, wameuza mawe, hawajali kama hiyo kitu itafanya kazi ama haitafanya. Sasa hapa nimekuwa pale na nimeona Mheshimiwa Muchomba umesukuma, ulisema hapa kwa sababu you are an agricultural area, hamtaki affordable housing. Ah, jamaa wanakulazimishia kitu yenye hutaki bwana. Tulikuwa Busia kwa msitu huko ndani, wamejenga gorofa mpaka 12 floors. Na mimi kama Mluhya nakuambia mahali kuku yako haiwezi ingia, ukiiona huwezi ishi hapo. So hakuna Mluhya anaingia 12th floor huko Funyula. Hiyo ni uongo. So wamelazimisha hii miradi na tunataka wamalize huo mradi, na si kujenga tu warehouse. Tunataka mashini ziingie pale, tunataka tuone kula zikiwekwa pale za matunda yenu, ili muweze kufaidika na nyinyi na ukulima wenu. So mimi nataka niseme, kwa sababu mimi ni senator pia gavana wenu ambaye ni rafiki yangu Mheshimiwa Wamatangi, akikuja pale Senate mtaona nikimuuliza, Wamatangi, nilikuwa na hawa farmers wako wanasema serikali kuu ilitoa share yao ya hiyo aggregation park, serikali yako haijatoa. Na sasa nikimuuliza asikasirike, kwa sababu mimi mambo mpaka leo sikuwa najua, si ninyi mmeniambia Wamuchomba, si ninyi mmenituma. So nikienda niulize, mjue nauliza kwa niaba yenu, hakuna makasiriko. Tuambiwe changamoto gani ambazo kaunti iko nazo kuweka pesa pale ili ule mradi uweze kumalizika. So mimi nataka nimalizie hapo, niseme vile wenzetu ambapo wamesema. Nyinyi jamaa wa Mount Kenya, nataka nisimame hapa nikiri kwamba ama nikubali enyewe mlikuwa mmetulemea 2022 sisi watu wa Azimio, mlitushinda ujanja. Sasa mimi huwa sijiiti expert wa mlima. Ukitaka kuelewa hii mlima, wacha watu wa mlima wenyewe wakuambie vile mambo inaendanga huku, si ndio?
Ndio unaona tunatembea na Gathoni, namuuliza na hapo wamesemaje? Anakupeleka na mtara pole pole. So tulikuwa tunazunguka huku tunajaribu kueleza sera. Baba anawaambia kama hamuna kazi katika nyumba hii, kila mwezi tutakuwa tunawapiga thao 6. Hey, mmenyamaza tu mnatuangalia. Tunakuja tunaeleza, tunasema mkitupea nafasi masomo itakuwa bure kuanzia chini mpaka juu. Hey, mmenyamaza tu bwana, mnatuangalia tu mnasema huyu Sifuna amalize aende. Tunasema tutawatibu bure, mnatuangalia tu. Nasema hey, baba na hapa kwani kunaenda aje? Haya, kumbe mlikuwa mmejamu, mlikuwa mshakasirika. Alafu ule jamaa tulikuwa tunapishana na yeye, yeye apigi story mingi, anakuja tu anasema hasla, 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 mwadhani ya gosho, hasla, na nyinyi nyote mko hapo nyuma. Sasa tumemwambia raundi hii, unajua you must learn from your past experiences, ndio? Mimi Sifuna, hakuna kuelezana sera, hakuna kuelezana ati anatuuliza tumwambie sisi mpango yetu ni gani. Anataka tukae hapo ati tumwambie tutajenga soko ngapi, hatusemi. Sisi tukienda tu ni one term. Vile alifanya hasla, sisi yetu ni gani? Yeye alikuwa anaimba hasla, sisi tunaimba nini? Bas, wanasema dawa ya moto ni moto. William Ruto, ile kitu ulifanya ukahadaa wa Kenya, sisi kama Kenya moja tuko tayari kufanya. Ukiingia kwa misa unanikuta mimi nishapiga magoti hapo. Akitoka church mimi niko na bishop. Akienda kwa sunroof mimi niko kwa sunroof. Akikuja kuongea na nyinyi anawadanganya mambo ya empowerment. Hatukai huko tukilia ati oh, mnatoa wapi hiyo pesa? Si tumewaonyesha mahali pesa inatokanga. Hey, tuko na marafiki waki empower, tuna empower. Akiingia misa tuko na bishop. Hey, mpaka ile siku ambayo tutaelewana, kwa sababu katiba yetu tayari inatuambia ni serikali gani ambayo Wakenya wanataka. Mtu hawezi kudanganya na mambo ya manifesto. Ukiangalia katiba ya Kenya inasema tunataka serikali ambayo kwanza kabisa inaheshimu haki za kibinadamu. Kama unaua watu, haijalishi ni nini ingine unafanya. Unatujengea barabara ndio tuingize maiti kwetu. Unajenga nyumba 12 floors kule Funyula na umepiga watu risasi ya mguu, haezi hata panda stairs. So Haya. So sisi tunataka tujenge soko ukiwa hai, tujenge barabara ambayo watoto wako watatumia kwenda shule, sio kuleta mili yao baada ya kupigwa risasi na polisi. Tunaelewana? Tunaelewana? Kwa hivyo mimi nataka niwaombe, kwa sababu hii safari ni ngumu. Wanasema vijana hatuwezi. Wanasema vijana hatuwezi. So ile kitu mimi nawaomba mtuombee tu ya kwamba pepo isije ikaingilia hapa katikati, kwa sababu majaribu ni mengi. Mimi Sifuna nataka niwahakikishie hakuna uoga tunakuanga naye. Hakuna uoga tunakuanga naye huko kwetu. Mnisamee, sisi pia tunaendanga mtoni. Na ndio uende pale, lazima ukuwe unajua ile kitu imekutuma pale. Otherwise ukifanya ngwe saa ile wanakata, mama yako ndiye analipa hiyo deni. So hatutawaangusha, hatutawaangusha. Nataka niwahakikishie tutatembea pamoja. Hiki kikosi ni kikubwa, tutaendelea kukikuza. Tunataka viongozi wengine wapate nafasi, haswa vijana, katika uongozi wa taifa hili letu la Kenya. Nataka niwaachie hapo, nishukuru sana kwa kutualika sisi, na mkituitwa siku ingine tutakuja ili tuweze kutembea na nyinyi. Asanteni sana, Mungu awabariki.